Kuna watu wengine elimu zao huenda zimeishia waona mashehe kweli kweli.
Kuna watu wengine zao zimeishia waona mashehe hapa kweli kweli.
Sasa shekhe wa 40 Nawawi, shekhe wa vipi huyo?
Sasa shekhe wa vipi
Huyo shekhe wa al-arba'un an-nawawiyya, shekhe wa vipi?
huyo? Shekhe wa al-arba'un an-Nawawi,
Alafu mtu akija hapa sema watu wameshika wasita wanakaa hapa, wewe umeishia, tuambie wewe umeishia.
watu wanakaa hapa, tuambie
Mbona si hatusemi?
mbona
Umeishia wapi?
wapi?
Kama umegusa hii Sahih Bukhari basi kitabu bali basi tena ulikuta hadithi za mbele mbele, hujasoma.
Kama Bukhari basi hadithi
Illa dina yusrun, kila sehemu kwenye dawa ukijifanya wewe ni mutashaddid, ukajiona ni Shu'ba fi zamanina, ukajifanya wewe ndio Shu'ba ibn al-Hajjaj wa zama hizi, sana sana utakuwa mlopokaji basi, hauna lolote wewe, ufanani na Shu'ba hata kidogo. Ukajifanya wewe ndio imam al-jarh wa ta'dil wa zama hizi, hauna lolote. Sasa dini haitaki shida, nawahusia sana kwenye jambo hili. Dini haitaki jazba. Illa dina yusrun, ko yassiru wala tuhassiru, wabashiru wala tunaffiru, wapeni watu bishara wala msiwakimbize. Na hadithi hii tumesema fasaddidu, sawa, fasaddidu, angalia maneno lazimianeni na usawa usawa, fasaddidu waqaribu, najikurubisheni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa abshiru, natoeni bishara kwa watu. Unajua mimi kuna maneno nilishai kuyasema ila hamkulielewa, ili sahihi Bukhari, sawa. Kuna watu wengine elimu zao huenda zimeishia 40 Nawawi, alafu waona mashehe hapa Morogoro kweli kweli. Sasa shekhe wa 40 Nawawi, shekhe wa vipi huyo? Huyo shekhe wa al-arba'un an-nawawiyya ndio shekhe wa vipi? Alafu mtu akija hapa sema watu wameishia mutawasita, wanakaa hapa, so wewe umeishia wapi? Tuambie wewe umeishia wapi? Si 40 Nawawi, wewe umeishia wapi? Mbona si hatukusemi? Umeishia wapi? Kama umegusa hii Sahih Bukhari basi kitabu Badil Wahi, basi tena ulikuta hadithi za mbele mbele, hujasoma. Na wala mtu atakaa miaka nenda miaka rudi, hawezi kusafiri, jaula toka hapa pale, hey, basi mara mtu kutoka hapa kaenda kulima mapapai si lili. Sheikh, watu wanataka kusoma. Kaa usomeshe elimu, fungua vitabu vya kielimu, nafanya wepesi kwenye dini. Fala yushada dina ahadun illa ghalabahu, wewe fanyie watu wepesi. Sasa watu wakubausa, mimi sema huku kwenye dini hakuna mambo ya ubausa. Huku ni kuwafanyia watu wepesi pale panapohitaji wepesi. Watu walazimiane zaidi na kusoma kidogo kidogo, tutafika kidogo kidogo. Unachukua leo hiki, kesho Allah subhanahu wa ta'ala anakuwafikisha, unachukua kingine, na ndio safari ya kielimu inapokwenda. Lakini sasa watu wakiwa na elimu ndogo, sasa wewe mwanafunzi mwenyewe uko kwenye kaida, shekhe kasema kweli kweli leo, kisha kasema nini? Kasema nini? Kasema nini? Wewe uko kaida, watoka mbele pale kabisa juu. Leo mashallah, hey, leo si ile rangi leo hey. Yaani ukimwangalia maskini, maskini ya Mungu, Waswahili wanasema maskini ya Mungu. Maskini ya Mungu. Yaani mtu anatakiwa alelewe ajue Uislamu wake. Yaani ukimpa ile nawaqidul Islam atakuletea maajabu hujawahi kuyaona. Huyu anatoka nje akasikia hivi. Sasa huku huu ni ujangili kwa wanafunzi. Ni ujangili kwa wanafunzi. Huu ni ujangili kabisa. Wanafunzi walikuwa kulelewa kidogo kidogo, wasoma hiki, kesho wasoma hiki. Na wanafunzi wanaoanza kusoma ilmu wasishughulishwe na mambo yasiyowahusu kabisa. Hii ndio kaida. Mambo yasiyowahusu waachwe, wasishughulishwe nayo mambo hayo. Wewe mwambie, wewe hapo ulipo wewe utakuwa usome hiki hiki kwanza, haya mambo yaache huku, haya mambo yaache huku. Haiwezekani hapa ni kupasua tu, kupasua tu, utapasuka wewe na mwanafunzi wako. Kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa dina yusrun wala yushada dina illa ghalabahu. Chukua haya maneno, hii mstari huu tu basi, hakika dini yote ni wepesi.
Kuwafanyia watu wepesi, na ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa walinganizi. Sasa wewe wajifanya shuba wa zama hizi, umeutoa wapi huo ushuba wewe? Umeutoa wapi? Hatujawahi kusikia kusomesha ilmu rijal wala nini, upo tu basi. Sasa ukimweka mtu kwenye mizani ya kielimu, yani bado ni shida. Ushehe wa kata pia hafiti, sikwambii wa mkoa. Sasa madhara ni makubwa kuliko tunachokitegeleza.